Biblia inasema hivi: ndipo ufalme wa mbinguni umefanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Basi bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende mkamlaki. Haleluya. Watu wanasomaga hapo sana na tumesoma sana kwa muda mrefu, lakini Biblia inasema watu 10, watano wakiwa wenye busara, ama ni wawerevu ama ni wajanja, na wengine Biblia inasema kwamba kwa Kizungu inasema foolish. Foolish ni mtu mjinga ama ni mtu mpumbavu. Eh? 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 Foolish ni mtu wafanye bado. Eh? Mjinga sio mpumbavu. Eh? Bwana asifiwe sana. Sasa safari hii sasa nataka tuelezane habari ya kwenda mbinguni. Tunaenda mbinguni sote. Sote tuko kanisani. Sote tunasikia mahubiri moja. Sote tunasoma. Sote tunaelewa. Tunasoma tunaelewa. Hata kama ni kusoma Kizungu tunasoma Kiswahili tena. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba wakabeba taa zao. Lakini kumbe waamunde vine ki ndevine mafuta gasupera. Wote walikuwa na taa. Sikuwa hawakuwa na taa. Walikuwa na taa, pia walikuwa na machupa ya supea. Lakini chupa rabo derene mafuta. Tarabo pia derene ge mafuta. Haleluya. Sasa kuna shida katika kanisa wakati huu. Tunaenda mbinguni lakini kuna watu hawana mafuta. Haleluya. Mafuta ya Mungu huwa inawaka usiku na mchana kwa watu wa Mungu. Na ndiposa unakuta saa hii kanisa liko na shida kwa sababu hata watu hawaelewi ni wapi wako. Nilikuwa nazungumza sasa ichidavenda mbinguni. Naenda mbinguni na kama hakuna mafuta. Kama kuna mafuta ya Mungu lazima wokovu uonekane ndani yako. Haleluya. Kama unaenda mbinguni lazima tunaona wale wanasema nini? Walikaa mpaka wakafanya nini? Wakasinzia. Tena mkabla kalala. Unajua kuna kusinzia na kuna kulala. Ama Biblia inasema hivi. Eh? Mstari wa 5 unasema, wacha nianzie hapo. Inasema nini? Wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia. Step 1. Alafu step 2, wakalala usingizi. Sasa afadhali kudungumia. Haleluya. Sasa swali ni hili. Okwabya dungumia safari yenda mlunguni amako kakulale. Eh? Babu. Umesinzia ama wewe umelala? Eh? Shiro. Ama ni Wanjiru. Ni Shiro. Wanjiru si Shiro huyo. Wanjiru. Wanjiku. Oh. Haya, acha tumite Njiku basi. Sasa koka kulale ama kwa ungumia. Maana ukisinzia afadhali unasikia kitu kidogo.
Utasikia. Hata kama mengine hutashika, lakini ingine utashika. Sasa saa hii kama watu katika kiroho umesinzia, mambo mengi utafanya nini? Utashika. Lakini kama umelala kabisa, haleluya, kama umelala kabisa, hata injili tu, hata tukikuja wiki ijayo tuulize leo bwana Yesu hao. Tamina me mwana no uandika zaniingera kwandikili kwa shuri. Haleluya. Lakini kama utakuwa mjasiri, tunasema kwamba wakasinzia, mwisho wakafanya nini? Wakalala. Nataka sasa niseme nini? Mungu atusaidie tuondoke katika kusinzia, tena tuondoke katika hata kwa kulala, ili neno la Mungu likihubiriwa watu waweze kuelewa na kulifahamu na kujua nyakati. Unanipata sasa? Na kujua nyakati za Bwana. Biblia inasema kwamba wakangojea. Hivi watu wamengojea kwamba Yesu anakuja. Watu wanangojea Yesu anakuja mpaka wakasinzia kiroho. Hata wengine hawaendi makanisani. Haleluya. Wengine hata hawaendi. Siku ile ako mgonjwa ndiye atakupigia simu. Halo. Hata namba pengine la rev nani mwenzangu? Aita pale. Pale wa mshirika wako wewe. Kwa hanini nikavoi? Oh. Nasemaje? Sasa hiyo ndio namba yako. Ayata na kaba na jirani ya kuingia maji. Sasa kwa huyo mtu alisinzia ama alilala. Haleluya. Kwa hivyo huwezi kupata majibu kamili ya yule Mungu unayemtafuta kabona kwa Mungu. Umesinzia kiroho. Mtu aliyesinzia kiroho hata maombi haombi. Haleluya. Na mkubwa na mkono mara mengi. Watu walio, ukitaka kujua mtu aliyesinzia kiroho, mimi huwa na Google watu sana. Ama ndugu, najua huyu mtu ni wa kusinzia. Haleluya. Ndugu, mtumishi, na mgoogle tu. Unoka ulale huko. Bwana Yesu sana. Sasa mtu aliyelala akisikia neno la Mungu, huyu mtu haelewi. Mtu kula, Biblia inasema nini? Sema wake wakasikia kelele. Okay, bwana harusi acha. Okay. Wale walitoka tu wakiwa na taa zao, watangera wako ulale. Wewe kabikiaki ya meso na kuzigana. Belo becheria hao. Ai wala ho. Biblia inasema kusoma hapo chini inasema nini? Wakakubali kukaa. Wale walienda kutafuta mafuta ni bantu wale vikalala vikaenda. Sasa wanakuja. Bwana harusi alipofika sana pokeo na kwingi. Biblia inasema kwa kusoma hapo chini, Biblia inasema kwamba mlango ikafungwa. Sasa kama tunamngojea Yesu kurudi, na ni wakati huu ambao ni wakati wa mwisho, lazima tuelewe majira. Haleluya. Lazima tuelewe majira, wapendwa. Kanisa lielewe majira kwamba watu wamesinzia. Ukiona mambo mengi ambayo yanayofanyika ni watu wa Mungu, na watu wa Mungu wanayoyaona, wanayoyasikiza, mpaka ujue kwamba usingizi wa kiroho uko katika kanisa. Saa hii hata ukisikia mimi na siku moja nakaa tu nikaangalia. Hivi saa hii hata kama watu tumesema hapa tukuje kesho, na kama huyu mtu amesinzia, atasikia hiyo kesho. Bwana sasa huyu mtu amesinzia kiroho, huyu mtu umekuja kumlazimisha kuomba, huyu mtu haombaji. Salisinzia.
Na pengine alilala. Unanielewa? Siku moja nilikuwa nazungumza Nairobi. Kwamba unajua kuna watu waliolala. Akienda kanisani kazi yake ni kuchunguza. Ndio mwana wake. Ndio mwana wake. Mfo mwana belo wake. Siku moja nikawauliza. Mimi nikamuuliza mama, hata dada mwingine nikawauliza akacheka. Akasema kwa nini unasema? Mwambie mimi wewe ukiona katika kanisa liko na watu 300 ama 500. Unajua watu hawajuani wengine. Bwana Yesu, mnaenda kanisani tu unakuta watu wamejaa hata hamjuani. Lakini ukienda kama vile unapitia sokoni, hata si kama nimepotea. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Sasa watu kama 500 ama 1500. Wewe kama uko kiroho kabisa unaendelea kumtafuta Mungu. Dada fulani ako na mimba na si yake. Ulijuaje? Wewe ni citizen. Eh? Halo? Ati dada fulani haya ako na mimba hata si yake, hata si ya bwanake. Bwanake ako ng'ambo. Ile Sasa wewe ni citizen wewe. Msupport wewe ni citizen. Mara washirika wote unajua mambo yao. Wewe ni citizen. Jua huyo mtu ni mtu aliyelala. Unanielewa? Ni mtu ulale. Ndani yake hakuna kitu. Haleluya. Ukitaka kujua watu wanaenda mbinguni, hapa Bwana aliweka fumbo, aliweka mambo yaliyo ndani sana. Mwanadamu, wacha hili jengo tunaabudu, lakini mwanadamu ndio hekalu la Mungu. Sasa hekalu yako ina nini? Kaona lukundo lome kufuma. Lukundo lukafuma mashine uhuya. Unanielewa? Hata unaposikia watu wanakosana hata kwa majirani nini, jua kwamba hao watu Biblia kama Biblia inasema kwamba hawa watu wamelala. Wanamngojea Bwana lakini wamelala. Wamelala. Mpaka kama mtu amelala kiroho, huyu mtu haombi. Na kama huombi unakuwa mbali na Mungu. Haleluya. Wewe Mungu lale. Unataka kujua mtu ambaye ako na mambo mengi ya ulimwengu huu, mlanyo huu mndoka ulale. Amka sasa. Haleluya. Kama ulikuwa unasinzia, amuka. Usiku Bwana amekuamsha uombe. Tangu kwa tena no nikumbuka. Ai. Nani ananikumbuka jamani? Ai. Ashindwe huko. Wabe nikumbuka. Na Mungu na Mungu akuhusira kulombe. Bwana Yesu sana. Unaenda kuuliza jirani bila hata iko na kwa soba loseni. Kwa soba loseni na moniri sobe. Hata mudada leo masaa 5:30. Yeye bwana ala tutakoshine kanadilo. Bwana alikuamsha uombe kwa hiyo jiji lenu. Bwana anakuamsha uombe katika familia yako. Bwana anakuamsha uombe watoto wako. Takuamka kwa saba mpaka kume kwa sikira njala ya. Cha sigara kiere nekeyo nini. Leo na nikumbuka. Bwana amekuamsha uombe. Haleluya. Na kuneka siri mama Mwangi. Teure mtu ngoya kumbuka. Ni Bwana amekukumbuka. Fuka omba. Uone mnyango kifunguka. Mmandu alingako. Ilo nabyelo. Eh? Nyingi sasa unasema vile ndio maana wakanikumbuka. Ashindwa huko, mimi sirudi huko. Bwana amekuamsha. Bwana wale Bwana wakuhusi. Bwana sasa. Wakati utaendelea kuomba kama nakuamsha saa 5, hivyo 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 hivyo, yale maombi ya kichaa vile Mungu anataka, Waza kupumzika kama saa mnyani. Na utaomba dakika, anaweza kupatia mpaka saa 9:30 basi. Mwisho wake maombi yakija, Mungu anataka ujuane na yeye, umuelewe ni Mungu gani unayemuomba. Niyo taa ya mafuta ijae. Sio mnanipata hapo sasa? Bana kulala sama tena nawe nikumbuka ashinde huko katika jina la Yesu. Nazambaratisha. Unazambaratisha nini na Mungu amekuamsha uone? Eh? Halo? Unazambaratisha nini na Mungu amekuita, amekwambia amka uombe. Hili jiji lako hakuna mtu ameamka. Nimejaribu kuamsha mama fulani wao ya dilobu. Taono nkuima dilobu eri kulombe. Kazi yako mkuka alagala. Katika jina la Yesu nazambaratisha bila na nikumbuka. Tena sana sana wasabi. Katika jina la Yesu nazambaratisha. Nazambaratisha nini na Bwana amekuamsha? Haleluya. Bwana amekuamsha uombe. Amekuamsha. Wasikila mama nani Bwana anakuamsha uombe. Wewe Bwana ala gara tande ya Bwana na wewe nikumbuka bila ndio Bwana nikumbuka. Yeah. Kwa hiyo cha Yesu na zambaratisha. Kama maroho na ngezamba wewe Bwana amekuita uombe. Wacha kuzambaratisha. Unazambaratisha nini? Na Bwana amekuita. Omba, ombea mji, ombea watoto wako. Watoto wanamaliza shule wanataka college, omba pesa ikuje. Mungu azungumze na watu. Mungu anazungumza tu, mtoto atasoma bila kujua. Pesa zilipo pakari bweba. Richumbe. Kwende bangilo wele mama he. Wewe unafanyaga kazi wapi? Ha, mimi nataka bangaiza basi. Kuna 50,000 ziko juu kwa sababu ya mtoto. Tayari kulibonya baba. Hakuna mtoto mwingine wa kusoma. Bwana asifiwe sana. Sasa wacha niende hapo mbele kidogo. Bwana anasema nini? Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende mkamlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakaambia wenye busara, tupeni mafuta kidogo, maana taa zetu zinazimia. Unaona supea hakuna. Hizi zilizokuwa ndani rasi wa utambi. Haleluya. Wacha kubaki utambi, weka mafuta. Bwana akikuamsha amuka uombe, jaza mafuta. Bwana akikuamsha omba. Bwana, mimi najua hakuna mtu ambaye ameitwa na Mungu ambaye hawezi kuamshwa na Mungu akaomba. Kilambo cha baba na bandu nikugino. Bwana, hata kama umefanya kazi umechoka namna gani, ikifika saa malaika lazima akuje akuamshe. Omba, ombea watoto, jiombee. Bwana akubariki. Sasa kwa kesho kutwa utaamushwa mwisho kwa reke baba nabo mcha. Maana sumeamshwa na Mungu umekataa. Wewe cha kotia mbele kafa ni mwabagie kitu ng'ombe. Kwa kutaka kumara kijiji. Peke bwana nala na dada na mkeko che kwa ucho make. Ai, kumbe maneno vifua. Ni bado. Haina zero bwange ng'ombe magoli magoli. Hai, hata silala kabisa kumbe njuma ndazi sibelala. Hai, kwa nkokoni, hai ngongo zwache kusakanya. Kanzera kwamba wabeteseka. Bani bikwane wabekabwa niruba. Bwana asifiwe sana. Ndio mimi nauliza watu. Hawa watu wamezikwa vizuri sana. Wale abuya mche kwa uche mleka plani mbwage ng'ombe na mumu agie simiti. Wewe mtu kweli ni mtu ameenda huyu. Si mtu wa kwako. Lakini kuja kukutokea wewe ni kwa sababu umelala, taa haina mafuta.
Haina mafuta, utazungumziwa na mizimu, utazungumziwa na watu waliokufa, utapewa maono na watu waliokufa. Hata ndiposa unasikia mimi wanaeleza watu, kama wewe huelewi mambo haya ya kiroho, kama taa yako haina mafuta, utazungumza na mtu plani ya biashara, lakini kumbe kwamba zungumza na mizimu. Mkishawachana basi, kesho utakuta yeye akifungua biashara na wewe kwa siku zero. Sina wicho kwa ebeke dada ani bwana amere kutrasimia dwa chukubone dada hai mbele nyota yako na hapo fanana atishe tukukinzira kwa bafungua kioski nesikira ndenya chukubone dada chapo nacho ekusa itanga dada dedelo mbanya ndikumwezi usa nusukilia sukari na kitu na majani